Naam, uhali gani mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa ya Yusuph Kaungo. Siku ya leo nimekuletea somo kuhusu akili ya mwanadamu. Akili ya mwanadamu imegawanyika sehemu mbili. Mwanadamu ana akili moja lakini ina sehemu mbili, yani conscious mind or objective mind na subconscious mind or subjective mind. Akili ya mwanadamu inafananishwa na udongo. Udongo unaruhusu aina yoyote ya mbegu ile kumea na kukua katika udongo husika. Na akili ya mwanadamu inafananishwa na udongo kwa mantiki ipi? Akili ya mwanadamu inafananishwa na udongo kwa sababu mbegu ya akili ya mwanadamu ni mawazo. Mawazo gani unayoyawaza katika akili yako ndiyo yataamua matokeo utakayoyapata katika maisha yako. Ikiwa unawaza mawazo mabaya, mawazo ya kushindwa, mawazo ya kuwa chini, itapelekea namna yako ya kutenda ikawa mbaya, ikawa namna ya chini, na ukapata matokeo mabaya, matokeo ya chini, matokeo usiyoyataka. Lakini ikiwa unawaza mawazo mema, mawazo ya kufanikiwa, mawazo ya ushindi, mawazo ya utajiri, itapelekea kutenda katika namna ambayo itakuwa ni chanya na hatimaye utapata matokeo chanya katika maisha yako. Kwa mbegu unayoiweka katika akili yako, yani mawazo unayoweka katika akili yako, ndiyo yanaamua utende vipi na upate matokeo yepi. Kwa hiyo, ili kuyabadili maisha yako, ni vyema ukabadili namna yako ya mawazo. Usihangaike kubadili ulimwengu wa nje, badili ulimwengu wa ndani, yani mawazo yako. Ukibadili mawazo yako, ni rahisi sana kuyabadili maisha yako. Kuna mtu mmoja aliwahi kusema kwamba as a man thinketh so is he, yani namna awazavyo mtu ndivyo alivyo. Kumbe ulivyo ni matokeo ya mawazo yako ya muda mrefu ndiyo yamefanya uko hivyo. Kwa hiyo ukitaka kuyabadili maisha yako, badili.